Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada ZARI the Boss Lady.
Yep. Mrembo kutoka South Africa, Mama Tifa, Mama Watano, Mama Pinto.
E bwana, kumbe ZARI na yeye anachukiaga watu wanavyosema anazeeka, ni mzee,
Okay.
umri umeshaenda.
Umemchukua mkono.
Mayanga ni Tanasha Donna Oketch na akina Hamisa, yeye hayumo.
Lakini yeye kwa umri wake lakini yeye by the way ni mkubwa, hawezi akalingana na wale, kawazidi sana. Kuna mtu kama kamzidi miaka 15, kuna mtu
Lakini yeye sana unamuona katika maongezi yake, hasa hii video ambayo ameweza kuposti, unaona kabisa kwamba
anajikataa.
hajikatai, anataka kusifiwa kwamba bado anaonekana mbichi.
Yani na yeye pia ni mbichi, ni mdogo. Kwa hiyo useme yeye ni kwamba hakuna mtu hivyo.
Mna mtu kumbe anataka kuzeeka ndugu yangu.
Yaani useme ni kwamba anachokitaka ZARI ni kusema kwamba sasa hao wanasema kwamba wao ni wazuri, mbona mimi kama nawazidi, bado ni vijana, ni wadogo, mbona wazidi kwa kila kitu? Yaani muonekano nawazidi, shape, ngozi yangu iko fresh, nawazidi mbali sana. Kwa hiyo na yeye anatamani kuwa kwenye ile kundi ya kuitwa kwamba nini bado ni mdogo. Lakini ukiuhalisia yeye umri umeenda. Tarehe 23 mwezi huu anasherehekea miaka 41.
Mwezi huu?
Mwezi huu tarehe 23. Kwa hiyo unaona si kawaida.
Hey, mwanangu unakumbuka tarehe za watu? Fuatilia maisha ya watu kuliko maisha yako, utasutwa.
Hapana, si tupo, ni sehemu ya kazi ambayo tunafanya. Kwa hiyo usipokuwa na memory ya vitu, unajikuta unavuruga mambo.
Mimi nasahau sana ndugu yangu.
Kichwa chako kibovu sana. Ndio wale tukaga hata darasani mwalimu akitoka tu alichokufundisha akiwapa hata andikeni, nimefuta basi andikeni nilikuwa nimeandika.
Unakuta una masaa 24 unakomaa, lakini mtihani ukija zero.
Ndio wale mtihani mwalimu anakuambia nilikuwa nimeandika nini pale mwanzoni sentensi ya mwisho. Sema nilikuwa nimeandikaje kweli? Hapo hapo lakini usahabu. Kwa hiyo ZARI ni mkubwa by the way. Sema tu ni kwamba mwanamke yeye jinsi anavyojiweka, kwa sababu anavyojiweka ZARI anajiweka maisha ya kwamba ni bado ni mdogo. Najiweka katika maisha kwamba mimi ni mtu mzima sasa hivi. Sasa akiona hasifii kwa kwenye kwamba bado anavyojiweka yeye, anajisikia vibaya.
Udogo ambao anajiweka.
Kwa hiyo anataka aendelee kusifiwa, kutajwa kwamba ZARI bado ni mbichi, ni mdogo.
Sasa bwana, hebu tuangalie hapo video ambayo ZARI kaweza kuiposti.
No, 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 we're not talking about how younger and cuter I'm getting, especially with my pony. We are talking about green tea before you sleep. No, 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 we're not talking about how younger and cuter I'm getting, especially with my pony. We are talking about green tea before you sleep.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, bwana unamsikia ZARI anasema kwamba hatuongelei kuhusiana na jinsi ambavyo nazidi kuwa mzuri kile itwao leo, jinsi ambavyo ila ZARI wala ZARI ni moto.
Nakuwa mdogo.
Hiyo ZARI anachokimaanisha ni kwamba anavyozidi kuwa mkubwa ndivyo anavyozidi kuwa mdogo.
Okay. Kama alivyo Mange Kimambi anavyojivunia kwamba yeye kasha miaka 41 lakini bado anajiona ndo mdogo, kwa sababu anasema kwamba sikutegemea kama nikifikisha miaka 40 nitakuwa wa hivi, kwa sababu anajiona amekuwa mdogo sana.
Sasa ZARI naye anakuambia kwamba hatuongelei kuhusiana na jinsi ambavyo anazidi kuwa mdogo na mzuri kile itwao leo, lakini tunaongelea kuhusiana na green tea pindi ambapo utataka kulala au pindi utakapo
Kwa hata ZARI pia. Okay. Kupumzika.
unapoenda kupumzika, basi piga chai.
Kwa manake yani yeye mwenyewe anajiona yeye ni mdogo.
Yeah.
Kwa hiyo anajiona, lakini zaidi itabidi ukubali kwa sababu inafikiaga point.
Lakini wewe usiseme eti inabidi akubali. Sasa akubaliana nini wakati na ni kweli ukimwangalia mtoto ni mbichi.
Miaka sasa. Yaani unajua miaka ndio inakuja.
Yaani miaka sio kitu, yani hajataja miaka, amesema yeye kila yani anavyozidi kukua ndivyo anavyozidi kuwa mdogo.
Mimi namuona anazidi kukua kabisa, yani harudi nyuma. Japokuwa yeye hata mwaka jana kipindi anasherehekea aliweza kusema, aliweza kuandika.
Yaani maana yake ZARI anavyoonekana leo kwenye miaka 40, anachokimaanisha anavyoonekana leo kwenye miaka 40, miaka 20 nyuma hakuwa hivyo.
Kwa sasa hivi ni vizuri, ni mzuri zaidi kuliko.
Yaani anazidi kuwa mdogo na ni mzuri. Yaani mwanzo alikuwa anaelekea kuzeeka.
Okay. Sio kwamba anatafuta tu sababu tuendelee kumuona ni mdogo, hapana.
Sio, hamna, sio sababu. Yaani
ZARI ndio maana hata yeye mwenyewe, yani kifupi ni kwamba ZARI yeye huwa hapendi kutajwa kwamba ni mkubwa. Ndio maana hata kipindi kile mwaka jana kipindi anasherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa na miaka 40, anaweza kusema kwamba ukiniangalia tu kwa mtazamo Ukiniangalia matendo yangu kama vile mtoto wa miaka 17. Ukiniona si ni nini maongezi yangu kama mtu ambaye ana miaka si 9. Ukifanya yani kila kitu kwa maana yake anajishusha chini, hataki kuonekana yeye umri umeenda. Lakini by the way ameenda, japokuwa ni mzuri, anajitunza vizuri, anafanya mazoezi, yani ana maintain, anabaki na uzuri ule ule, lakini ndio kubaliana tu kwamba anauhalisia, si kwamba mimi umri umeshaenda, haina haja tena kwanza kuongeongea sema niaje niaje. Unajua zile. Kwa hiyo ni kawaida akubaliane tu na haya mambo haya, ishapita hiyo.
Hamna.
Umri yani umri unajua wanasema kwamba umri ukienda huwa urudi nyuma. Hata ufanyeje useme kwamba jitahidi kurudisha nyuma, lakini kama umeshapita umepita tu, hamna namna. Kwa hiyo mimi nasema ZARI japo ni mzuri na anaweza kashindana na watu ambao wana miaka 25, 24 na akawakalisha wengine kwa sababu ya jinsi alivyo, ana pesa, yuko vizuri kiuchumi.
Kale ka ujumbe kake ndio nilikuwa nakatafuta hapa. Anasema muonekano wake ni kama mtoto mwenye miaka 18. Muonekano wake ukimtazama sura yake, rangi yake, ngozi yake, nini, kama mtoto wa miaka 18.
Ukimtazama. Okay.
Anasema jinsi ambavyo yeye anajihisi sasa ni mtoto wa miaka 14.
Okay. Anavyojihisi.
Matendo yake ni kama mtoto wa miaka 8.
Sawa.
Na hapo kijumlisha inakuja ni miaka 40.
Unapata miaka 40. Lakini vitu vyake amevigawanya katika hivyo. Ukinitazama tu muonekano, appearance yangu ni miaka 18, anavyojihisi ana miaka kama
Miaka 18 yeye anavyojihisi 14, matendo yake ni miaka hiyo ndo ZARI the Boss Lady.
miaka 8. Kwa hiyo ZARI the Boss Lady. Kwa hiyo huwa anajihisi bado kabisa, yani mbona fanania.
Lakini ZARI ukimuona kweli ni of course ni kama vile kabinti kadogo. Sema kinachokuja kuna li kinachokuja kumharibia ni huo mwili ameuruhusu sana. Lakini kama akipungua kidogo akawa kama Mange Kimambi.
Hilo seme kitu kingine ambacho mimi na huwa nampongeza sana ZARI na wanawake wengine natakiwa wafanye hivyo, mabinti ambao bado wanakuwa wamwige ZARI ni kuhusiana na kuzaa watoto mapema. Yaani hicho kitu ndo kilimweka kwenye ramani, kilimweka kwenye chani, kuzaa watoto mapema na ucheki mavijana ameshakuwa afu cheki alivyo anabaki kuwa bado ni mzuri. Lakini ukichelewa ukizaa umri umeenda, madhara yake ndo hayo. Uzae watoto watano afu una miaka kuanzia sasa.
Kwa maana yake mtu atakapomaliza tu chuo ni tani.
Atafuta kuwa na mtu anza hata kwa sababu sio wote wanafika chuo.
Lakini pia
Atafika hata form 4 ukimaliza tufanye utaratibu kama unaona kama hakuna uelekeo wa kwenda.
wewe sasa wewe unataka kuharibu nchi.
Sasa hivi lazima tukene wazi kwa sababu sio wote wanaendaga form 6, kuna watu wamemaliza form 4, kuna mtu anamaliza la 7 anaishia pale. Kuna mtu anamaliza form 4 anaishia pale, kuna mtu anamaliza form 6 anaishia pale, kuna mtu chuo anaishia pale. Hivyo yani unapozidi kwenda mbele idadi ya wanafunzi wanaosoma wanakuwa ni wachache. Yaani wanaanza la kwanza
Mimi sasa nimeongelea wale wa elimu ya juu kwamba atakapomaliza tu chuo ni
anzia huku chini kwa sababu kuna mtu kuanzia kumaliza form 4 pale anaolewa.
Amna mimi siombei mtu amalize form 4 leo.
Kwa nini?
Aendelee na masomo, aendelee na masomo.
Kwa hiyo unamaanisha hakuna form 4 ambao wameolewa?
Wapo lakini watoto ambao
Eh? Yaani yenyewe haipingiki ile. Kwa mfano jana wanafunzi wetu wa kitaifa wameanza mtihani wako milioni 1.1. Wanafunzi wa milioni 1.1 wale wote kadri wanavyozidi kwenda hawatamaliza form 4, akija kufikia sasa form 4 yao hawatakuwa tena milioni 1.1. Wanaweza kuwa hata wanaoandika mtihani wa miaka hiyo sasa ambao leo hii wanaandika mtihani wako milioni 1.1 labda hata ni 600,000.
akifeli pale mtu aendelee, kuna CV, kuna QT.
Inawezekana mtu akiwa na passion ya kuendelea, lakini wacha tuongee na ZARI kwa sababu mambo ya elimu sitaki sana kuyagusia.
Sasa ndio maana nikakwambia wewe unatakiwa uwashauri watu wazae, lakini watakapomaliza masomo yao.
Si ndio hivyo, kuna mtu kwani ukimaliza form 4 si umemaliza elimu?
Sio wazae Hamna bado elimu ipo.
Eh? Kuna mtu anaishia pale form 4 anasema mimi nimemaliza form 4 hapa nilikuwa nataka lengo langu nifanye biashara.
Hamna huyo mtu.
Hawapo?
Wachache sana.
Hapana.
Au unakuta watu wanaoacha kusoma hivyo form 4, unakuta ni wale ambao unakuta familia labda
Mbona ngine tumeshia form 4 ndugu yangu afu unataka kuongea kwamba wapo?
wewe ulifeli.
Si ndio hivyo? Kwa hiyo wanaofeli wanafanyeje?
Ukifeli kuna QT sasa hivi, kuna QT unaenda QT.
Je, mtu akisema ambao lengo kwamba mimi naishia form 4 na nafanya lakini zangu hawapo hao?
Sikushauri. Hawapo, lakini simshauri mimi abebe ujauzito.
Okay. Sawa sawa. Kumbe wapo.
Takiwa aendelee.
Kumbe maana yake kama akishamaliza form 4 akisema mimi naishia hapa nafanya biashara, basi akipata bwana wa kumuoa muoe na wapate watoto mapema ili waje wale bata uzeni kama ZARI the Boss Lady.
Hamna. Soma.